OSTV kwa ajili yako.
Sio kama kuna watoto kama 52. Yeah, kitu kama hicho. Sio la maana tunajiachia kweli. Safari ina kulala. Safari ina kulala. Mwanangu. Ah, tunaruka.
Katae! Katae, twende msaidie jamani.
Shikaji bibi bwana, mbona
Msaada mama!
Wewe mimi nataka
Msaada! Mama!
Tulia bwana.
Jamani, jamani, mwacheni mtoto, mwacheni, mwacheni mtoto, mwacheni. Mama!
Nini mama? Yo mkubwa.
Na maana ni akina mama mpaka leo hamjaelimika bado. Eh? Mbona tatizo? Na maana tokea zama zenu mpaka leo bado hamjapata elimu. Kwamba huyu mnayefanya mnahatarisha maisha ya mtoto huyu.
Jamani, nikuulize swali. Hivi unajua matatizo ambayo mnamsababishia huyu mtoto? Iko kiwembe ameketa watoto wangapi? Mtakuja kumsumbua baadaye. Wengine hamjui hata afya zao, wengine wanahata VVU, nyi bado tu mnaendelea. Mbona mbadiliki nyinyi japokuwa kila siku watu wanaongea? Mnakumbuka matatizo ambayo niliyapata mimi wakati wa kujifungua? Hii yote imesababishwa na wizi zama zenu ambazo mbadiliki. Badilikeni jamani.
Mkubwa. Mtoto mnamharibu. Au serikali ifuate mkondo wake.
Mimi naona hawa watu wadili tu na serikali. Maana kama kuongea tunaongea vya kutosha. Hawa bora tu tuwapeleke tu kwenye vyombo vya sheria basi.
Tusameheni, haturudii.
Hii ndio iwe mwisho na mwanzo hii. Mujifunze kwa hili. Leo tumekuja hapa. Udada katufuata, tumekuja hapa kuja kuwaelimisheni. Awamu nyingine hatutakuja tena kuwaonya kama hivi. Mkono wa sheria utatumika. Ala.
Tusameheni.
Nenda kavae ndani. Mama, tusiishi tena katika zama hizi ambazo zimeshapitwa na wakati. Tubadilike jamani. Matatizo yanatokeza mengi sana kwa hii tabia ya kukeketa. Wasichana wanafariki kila siku. Mahospitali wengine wakati kujifungua wanapoteza mpaka maisha kwa ajili ya hivi hivi kukeketwa. Tubadilike jamani. Jamani, mimi nawashukuru kwa msaada wenu.
Ah, sawa.
Ah, asante sana.
Wakirudia tena tupe taarifa.
Huyu bibi roho mbaya.
Asante kwa kutazama OSTV.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele.